E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tulishuhudia mchezo mzuri wa Simba Day, ikiwa ni kusherehesha siku hiyo muhimu kwa wanasimba wote, wanachama, wapenzi wa mashabiki wa klabu hiyo, lakini pia na wale wote ambao walijitokeza kutazama mchezo huo, mchezo wa Simba dhidi ya APR FC kutoka kule nchini Rwanda, mchezo uliotamatika kwa bao 2-0, Simba akifanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake baada ya maingizo mapya kupitia dirisha kubwa la usajili walilolifanya. Baadhi ya nyota waliovutia siku hiyo ni Debora Fernandez aliyefunga bao la kwanza dakika ya 46 ya mchezo huo, lakini pia bao la pili la Edwin Balua, huyu Mtanzania ambaye naye alikiwasha katika siku hiyo. Lakini huwezi kuacha kuto kumsifia MVP wa Ivory Coast ambaye naye alifanya makubwa licha ya kuto kuonekana mara nyingi katika mchezo huo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael, mchambuzi wa soka, yeye anasema why always me, yale yale ya Stephane Aziz Ki yanaenda kunikuta kwa Jean Charles Ahoua. Wakati Azizi anasajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, nilisema ndo namba 10 bora nchini. Watu waliniona mjinga kwa kunizawadia matusi ya kila aina. Mwisho wa siku niliibuka mshindi baada ya Watanzania kujionea uwezo wake. Ahoua ni MVP wa Ivory Coast, huyu ni mtu na nusu, hata ukitazama mikimbio yake, ila hakuwa na mchezo mzuri. Kipindi cha kwanza Fadilu alimuweka pembeni kama winga wa kulia akiwa na uhuru wa kuingia ndani kama namba 10, ila hatukumuona makali yake. Kipindi cha pili ndiyo mwalimu akamweka shimoni kama namba 10 halisi baada ya Wesu kutolewa, na hapo tulianza kuona kasi na dribbling zake, ila kwa bahati mbaya pasi zake nyingi zilikuwa intercepted. Alafu bado fitness yake iko chini kidogo, ni wazi anahitaji muda wa kuzoea hali ya hewa kisha ataanza kuwaka. Watanzania wenzangu, tusipende kumkataa mtu kwa mechi moja. Time will tell. Ni maneno ya mchambuzi wa soka Hans Rafael akielezea kile ambacho kilitokea pale katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kutamatika mchezo huo. Ikumbukwe kuna nyota ambao walicheza kwa kiwango cha juu, Joshua Mutale ambaye anakimbia kama treni ya SGR, huwezi kumsahau Mukwala ambaye naye alifanya makubwa katika mchezo huo. Yeye amemsifia sana huu ambaye ni MVP wa msimu uliopita kule nchini Ivory Coast akitoka ASEC Mimosas. Nini maoni yako kwa hiki ambacho ulikitazama katika mchezo wa jana, mchezo wa Simba Day, mchezo ambao ulisherehesha siku ya wanamsimbazi wanalunyansi wakiwa kifuani mbele kwa bao 2-0 dhidi ya APR kutoka kule nchini Rwanda? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.